Tusalie kwenye suala hilo la mabadiliko ya tabia nchi ambapo taasisi za mafunzo na mashirika ya haki ya hali ya hewa yameweka vikao vya uhamasishaji kwa vijana juu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Chuka wakati wa kongamano la nne la kimataifa kuhusu kuangazia haki kwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, wanaharakati wa hali ya hewa wamesema kuna haja ya kuwashirikisha vijana katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwani wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana. Wameiomba jumuiya ya kimataifa kuacha kuwatumia wanasiasa katika mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi na badala yake washirikishe wadau wote iwapo watahitaji kulipatia suluhisho la kudumu swala hili.
We should prepare people for Jannah. We should prepare people for paradise. And yet when our Mother Earth is burning and being destroyed by greed, by thieves that we call leaders, that is the reality we are faced with. So when we talk about climate justice, issues of climate change are matters of life and death to us. So therefore, issues of climate change cannot be politicized, cannot be economized, cannot be commercialized, cannot be objectified.
The theme of the initiative and this cohort 4 is igniting youth power. There is no other way to ignite youth power. You go to where students and young people are based, and that is universities and institutions. And linking with the Ministry of Environment, of Education, is actually what we want to do so that the issue of environment, the issue of climate change is not only seen through the perspective of Ministry of Environment, because that is what we have been doing. So having all the young people in one or the other are either in high schools or in universities. And once we change them, I think we are going to transform them positively in such a way that now they become useful in this world, and they use that energy which they have really for positive things.